Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaadhimisha sakramenti ya kipaimara leo hii kwa vijana wetu hawa 139, ambapo kwao ni Pentekoste yao. Roho Mtakatifu anawaimarisha. Tunajua kwamba wamebatizwa, wamepokea komunyo takatifu na wameungama. Wamepitia sakramenti hizo za makuzi tatu, mbili na hii ya tatu ya mwisho. Katika sakramenti hizo za makuzi wanampokea Roho Mtakatifu awaimarishe. Walimpokea Roho Mtakatifu katika ubatizo, awafanye kuwa watoto wa Mungu, wapate neema ya utakaso, watoto wa Mungu wakatakatifuzwa hivi. Leo watapokea Roho Mtakatifu awaimarishe katika kazi yao na katika utume wao. Na ndio maana waliweza kuwa na muda wa maandalizi. Maandalizi haya ni muhimu na ni sehemu ya malezi kwa watoto hawa ili waifahamu vizuri imani Katoliki. Sasa sivyo wanakuwa imara katika nini? Wanapata kipaimara hiki, wanampokea Roho Mtakatifu anayewaimarisha huyu katika imani Katoliki. Na wataimarika katika imani Katoliki kwa sababu wanaifahamu, wamejifunza, na kwa sababu hiyo hawataishia tu katika makaratasi au katika mafundisho ya walimu wao, bali wataishi, ni maisha. Kwa hiyo sakramenti hii wanayoipokea iwe sehemu ya maisha yao, kutoa ushuhuda kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kuwa mashahidi, mashahidi wanaotoa ushuhuda kwa maisha yao, si kwa maneno yao mengi, si kwa unafiki, ila kwa maisha yao yanayompendeza Mungu na maisha yao ambayo ni maisha ya kumhubiri Kristo. Katika masomo tuliyosikia, si mara ya kwanza kuyasikia, tumesikia siku ya Pentekoste. Ndio maana nimesema kwamba sakramenti hii ambao wanaipata wanampokea Roho Mtakatifu, ndio maana inaitwa vile vile sakramenti ya Roho Mtakatifu. Katika masomo haya tuliyoyasikia katika Pentekoste, leo tunayasikia tena kwa mara nyingine. Unajua Pentekoste inamaliza kipindi cha Pasaka. Tunayasikia leo hii kwa namna ya pekee kwa ajili ya vijana wetu hawa wanaompokea Roho Mtakatifu. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume na Injili ya leo kutoka mwinjili Yohane, tunaona hawa wamejaa hofu. Katika somo la kwanza walikusanyika pamoja wapeane moyo kwa sababu ya yale waliyoyaona siku ya Ijumaa. Ilikuwa ni mang'amuzi magumu wanapomuona yule mfalme wao waliomtegemea anauawa kwa kifo kibaya kabisa pale msalabani, na kikafanya watawanyike, wakimbie, wajifiche. Na tunasema kwamba katika somo hili walikuwa pamoja. Wakiwa pamoja ndani mle, ndipo hapo tunaona ishara za ujio wa Roho Mtakatifu kwao. Ishara tulizoziona hapa za kuonekana ambazo tunaweza tukazisikia, tukazihisi kwa kibinadamu, sio kama kulikuwa na upepo mkali, alafu baadaye ukawa ndimi za moto zikiwa kila ndimi na mwendea moja moja, wakajawa Roho Mtakatifu, wakatoka nje. Walipojaa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anawasukuma, hawabaki pale, wanaenda sasa kushuhudia, wanaenda kutangaza habari njema. Na katika somo hili maneno ya mwisho, wanaoona Jinsi mitume wanavyoongea ndio wanaoshuhudia. Mbona tunawasikia kwa lugha yetu? Wanaongea lugha nyingine, lakini sisi kutoka mataifa mbalimbali tunasikia lugha hii. Lakini mwisho wakati wanakiri, si kawaida, wanayakiri haya. Maneno yenyewe tumewasikia kwa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Ndivyo wanavyoshuhudia na kukiri. Si kitu cha kawaida mtu anaongea kwa lugha yake na wewe unasikia katika lugha yako. Ni matendo makuu ya Mungu. Roho Mtakatifu anabadilisha hali iliyokuwa inatawala wakati huo, hofu ile inabadilisha, anabadilisha, inakuwa sasa ni ushuhuda. Hawa wanamshuhudia kupitia hawa mitume wa Yesu ambao wamejawa Roho Mtakatifu, wanahubiri. Tunayasikia yote wanayoongea. Na ndio maana katika Injili hivyo hivyo wamejifungia. Kristo mfufuka anawatokea, na anapowatokea anajua hawana amani hawa. Wamejaa hofu, mwenye hofu hana amani. Amani iwe kwenu, ndio salamu ya kwanza. Kwa mara ya kwanza, amani iwe kwenu. Mara nyingine tena, amani iwe kwenu. Na pale pale wanapokea kazi. Kama wamekuwa ni watu wa amani, wakafanye kazi yao hiyo ya kuhubiri habari njema wakiwa na amani, sio watu wenye hofu. Wakiwa na amani na wana ujasiri wa kutangaza Injili, wana ujasiri wa kuishi Injili wanayoitangaza. Yale wanayosema na maisha yao vinaenda pamoja. Amani iwe kwenu kama Baba alivyonituma mimi, na kazi hii nimeikamilisha, na nimeikamilisha pale msalabani, na mimi nawapeleka sasa mkaifanye kazi hii, mkafanye uinjilishaji huu katika ulimwengu, nami nawatuma. Kama Baba alivyonituma, na mimi nawapeleka ninyi mkafanye kazi hii ya uinjilishaji kwa watu wote. Lakini pamoja na hayo na amani ulio nayo, mnahitaji nyenzo zaidi. Tunaona zawadi nyingine wanayopewa katika injili hii ni Roho Mtakatifu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Akawavuvia, pokeeni Roho Mtakatifu. Huko mnakoenda watu wameelemewa, watu wamejaa upofu wa kiroho, watu wanafanya mambo ya ajabu ya kumchukiza Mungu yanayoenda kinyume na mapenzi yake. Nendeni kule sasa, pokeeni Roho Mtakatifu mkawafungue watu hawa, mkawaondolee dhambi zao hawa watu. Mwahubirie watu hawa watambue Injili ya Bwana, muwaondolee dhambi, waweze kumuona Mungu katika maisha yao, waweze kumuona Mungu katika maisha ya wengine, wamuone Mungu katika matukio ya maisha, wamuone Mungu huku. Mtakaoondolea dhambi wameondolewa. Lakini sehemu ya pili, mkisema kwamba hawa waondolewe, hawataondolewa. Wakaidi katika dunia na kati ya mwanadamu kuna wenye kiburi, kuna wakaidi, kuna wenye majivuno, kuna wale ambao wako tayari kukosolewa, wale ambao wako tayari kuambiwa mmekosa, mrudie Mungu. Wanaona kwamba wao ni malaika fulani, wanaishi sasa. Kwa sasa muende kule mwafanye watu hawa wawe huru, wajione ni watoto wa Mungu kwa kazi yenu, kwa kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa tunaona katika injili hii Roho Mtakatifu ni dira ya uinjilishaji, ni dira ya umisionari, ni yule anayetupa ujasiri kutangaza injili, na yule ambaye anatukumbusha kitu ambacho au ujumbe ambao unaobidi tuutangaze kwa mataifa. Na ndio maana sasa katika kushirikisha wengine Lazima maisha yetu yaendane na kile tunachoongea. Maisha yetu yawe ushuhuda, si swala la maneno, ni swala la maisha. Maisha yetu yawe mahubiri kwa watu, kwa sababu tunaishi hivyo. Na ndio maana Paulo anawakumbusha wa Korinto kwamba mkiwa na Roho Mtakatifu na mkimwamini Mungu Baba na Mwana na mmejaa Roho Mtakatifu, mtakuwa wamoja, hamtafarakana, hamtagawanyika, mtaongea kitu kimoja na mtakuwa moyo mmoja na roho moja kwa ajili ya kumshuhudia Kristo katika maisha yenu. Na ndio maana mtamuona kwa mtaona sura na mfano wa Mungu kwa wengine, na ni kutokana na hilo hamtawadharau na wala hamtawafanya kama si watu au kuwaweka pembeni, kuwatenga. Mtaona kwamba mko kitu kimoja. Kwa Roho Mtakatifu anatuunganisha. Roho Mtakatifu analeta neema ya upendo ndani yetu. Na ndio maana Mungu mwenyewe ni upendo. Tunapopendana na kuishi pamoja, anakaa kati yetu. Hawa watoto hawa wanaopata kipaimara leo na mafundisho yao walioyapata, wa kwanza kuthibitisha hayo, tunajua kwamba wamefundishwa na makatekista, wamefundishwa na wazazi kama kweli, wamesali na wazazi kama kweli wamesali na wazazi. Na paroko akasema, naona hawa 139 kweli nathibitisha wanaweza kupata sakramenti ya kipaimara. Na ndio maana kipaimara ni kuwapa nguvu, kuwathibitisha kwamba ni kweli katika nini? Katika imani Katoliki. Wameiva katika imani Katoliki. Na wameiva katika imani Katoliki, na wazazi waliopo kwa sababu wamesali nao na wamesoma neno la Mungu pamoja nao, na maisha yao ya familia yanamuonyesha Mungu, basi hawa watayaonyesha maisha hayo katika familia zao kwa wazazi wao. Yale waliojifunza yataonekana hapa, yataonekana wanapoenda shuleni, wanaendelea kuwa na utambulisho wao wa Katoliki. Wanapokuwa mitaani na wanacheza na wenzao, wao ni Wakatoliki. Wanapokuwa kanisani ni Wakatoliki, na watapenda kanisa lao na wataenda kila wakati katika jumuiya, katika kazi za Mungu, na kila mara watakuwa mstari wa mbele. Lakini vile vile wataimarika katika imani yao, na kwa sababu hiyo wakijawa Roho Mtakatifu atawasaidia wao kuweza kuishi ukweli wa Mungu hata katika ugumu, na vile vile wataishi inavyotakiwa kama watoto wa Mungu na maaskari hodari wa Yesu, kwa kushinda maelekeo mabaya, kwa kushinda vishawishi vibaya, na kila mara kumshuhudia Kristo katika maisha. Na ndio maana watakuwa misionari wazuri, kumtangaza Yesu kwa maisha yao. Ndio hiyo, ndio maana tunawaalika wazazi, tunawaalika wasimamizi, si kwa sababu ni lazima wawepo wasimamizi, ila ni kwa sababu wao ni walezi na wanawasaidia watoto hawa na wanafuatilia mienendo yao, wakihakikisha kwamba wanaishi Ukristo, hawajapotea. Wasimamizi wataweka mkono kwenye bega la yule wanayemsimamia. Si kuweka tu bega hilo, mkono kwenye bega hilo, ni kukubali wajibu. Na wazazi watambue malezi kwa watoto. Tunawalea watoto ukijua kwamba mwanadamu ni mwili na roho. Kwa hiyo unapomlea mtoto wako unamlea kimwili na kiroho. Maana yake awe binadamu anayejitambua kwamba ni binadamu na anatambua wenzake kwamba ni binadamu, na yule ambaye anatambua amri za Mungu, anaishi na kuzishika hizo katika maisha yake. Vile vile anaishi katika maadili kwanza ya kibinadamu na vile vile maadili ya Kikristo. Si yule anayeishi kwa kuigaiga tu mambo ya nje. Kwa sababu hiyo tunao wajibu wetu sisi kama wazazi waangalia watoto wetu wanafanya vizuri. Mara nyingi katika ulimwengu wetu tunajisahau wakati mwingine. Kujisahau kwenyewe kwamba tunaanza kuangalia masomo, yuko darasa la 7, yuko darasa la 2, inabidi aende tuition, inabidi aende huko na huko nina nini. Hayo tunafuatilia. Lakini sasa wanapokuja kwenye mafundisho, tuwauliza wazazi wangapi wamefuatilia watoto wao katika mafundisho, sijui. Pengine tutawaona leo hii jinsi mambo yanavyokwenda, kwamba huyu mzazi alifuatilia vizuri maisha ya mtoto wake, mafundisho, alihakikisha kwamba anaenda, na si kwa sababu tumewaandalia sherehe kubwa leo baada ya kupata kipaimara. Hapana, sherehe kubwa ni hii wanayopata hapa kanisani, na huko mnakoenda watacheza we kwa muda mfupi, kila kitu kinaisha kwa leo, wataishi maisha ya kawaida. Kama hawakujiandaa vizuri, wanaangalia tu zawadi, shida, na linakuwa ni tatizo. Leo sasa tuangalie watoto 139. Mko tayari kupata kipaimara? Mbona sauti za kinyonge? Mko tayari kupata kipaimara? Mmejiandaa vizuri? Nani amewaandaa? Nani amewaandaa? Katekista na wazazi. Je, wazazi hawajawaandaa? Walioandaliwa na wazazi wanyoshe mikono. Wamewapa nini? Wamewaandaa kivipi? Wamewaandaa kivipi? Eh? Wamewanunulia nguo? Wamefanya nini sasa? Eh? Kimwili na kiroho ndio kivipi hivyo? Mnieleze vizuri na mtaniambia sasa hivi. Sitawaachia mpaka mniambie. Mniambie sasa leo hii wamewaandaa kivipi wazazi wenu? Makatekista ndio wamewapa mafundisho na nini na nini. Na masista wamewaandaa mafundisho yote haya. Lakini wazazi wamewaandaa kimwili na kiroho kivipi? Nani ananyosha mkono aeleze? Ngoja kwanza, huyo anaitwa Jacqueline.
Wazazi wetu wameandaa kwa kufundisha.
Wazazi wako wewe. Wazazi wangu.
Wazazi wangu wameniandaa kwa kunifundisha nidhamu bora.
Nidhamu bora. Na sasa katika kipaimara hiki. Mesali nao wewe? Mesali nini? Simama sasa waambie. Mmesali nao? Mmesali nini? Mmewahi kusoma hata maandiko matakatifu nao? Nini?
Tunasomaga Biblia.
Biblia ndio maandiko matakatifu nini? Unaona eh? Wewe utasemaje kwamba wamekuandaa wazazi alafu sali nini? Wewe mtoto wewe. Mariana. Na wewe ulinyosha. Nani alinyosha? Wewe. Helen. Niambie wamekuandaa nini?
Wazazi wangu wameniandaa kwa malezi bora
Na sasa katika kipaimara hii mesali na malezi bora yake.
kwa kusoma maandiko matakatifu.
Wewe umesoma nao maandiko matakatifu kama nini?
Ndiyo. Kama leo asubuhi
Umesoma nini yani katika maandiko matakatifu?
tumesoma Zaburi 51.
Wewe kila siku hiyo hiyo.
Hapana.
Na nini tena?
Mathayo
Mathayo kuhusu nini?
Kuhusu mti ambao Yesu aliolaaniwa.
Kwa hiyo ni wazazi wako wamekufundisha hiyo, sio?
Ndiyo.
Haya. Nikikuuliza maswali ya Biblia ukashindwa, unaniruhusu nikawauliza wazazi? Haya, kaa. Mwingine aliyefundishwa na wazazi wanapungua taratibu. Nimesha kariri, nitawauliza.
Wazazi wangu wameniandaa kwa kuhakikisha kuwa nahudhuria mafundisho bila kukosa.
Ni hiyo tu.
Hapana, na walinisisitiza kuwa nisome Biblia.
Wao shauri yako, soma Biblia.
Wanasoma.
Wao mnasoma nao ni wakusisitiza tu.
Mama ndo anasoma,
Mama tu, baba wala
baba anasafiri. Baba huwa anasafiri.
Kwa kisafiri asome maandiko matakatifu.
Sijui.
Hujui, hajawahi kushirikisha. Mwingine. Nani mwingine? Kwa hiyo wengine wote hawajafundishwa na wazazi wala kuandaliwa na wazazi, sio? Walioandaliwa wanyoshe mkono. Mjue ninafanya nini, unajua? Ukikosa tu swali unipeleke kwa baba na mama, eh? Walioandaliwa na wazazi wanyoshe mikono. Wangapi hao? Wazazi mpo? Mnajionea watoto nyie mmejifunza sakramenti, sio? Nitajie sakramenti za makuzi. Makuzi. Ngoja nianze huku kwanza. Mnazifahamu sakramenti za makuzi? Za makuzi, eh? Haya, naomba mpe yule ajibu yule.
Sakramenti za makuzi zipo tatu: ubatizo, kitubio na kipaimara.
Mwingine alinyosha.
Sakramenti za makuzi zipo tatu ambazo ni ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu.
Huyu amepata kabisa huyu. Sakramenti ya uponyaji. Wengine hawa wanashangaa shangaa tu hapa. Haya, wewe. Wewe basi.
Sakramenti ya
Za uponyaji.
ziko tatu:
Moja.
ubatizo, kitubio na daraja takatifu.
Wewe. Filiana.
Sakramenti za uponyaji zipo tatu, nazo ni kitubio, daraja takatifu.
Aliyenyosha nani? Amepotea tena. Sakramenti za uponyaji. Naomba afadhali kama iko hivyo.
Sakramenti za uponyaji zipo mbili, nazo ni kitubio na mpako mtakatifu.
Amepata na kwa nyie. Mimi nawaambia nyie. Nimewaambia hawa sakramenti za huduma. Sikuambii tena kwa sababu nimeshakwambia. Sakramenti za huduma. Wanakwaya nyie mwambie watu. Naona mnaangalia sana huko. Mmoja mwambia uliye hapa mbele wewe. Tena unasoma na kitabu.
Sakramenti za huduma ni daraja takatifu na ndoa.
Sakramenti ya daraja takatifu na ngazi ngapi?
Sakramenti ya daraja takatifu ina ngazi tatu, nazo ni ushemasi, upadrisho na uaskofu.
Na masista wanapata daraja takatifu wakati gani? Magdalena. Masista wanapata daraja takatifu wakati gani? Mbona unanishangaa? Haya wewe. Jamani, hakuna anayejibu. Ehe. Waokoe.
Moja.
Eh? Masista wanapata daraja takatifu wakati gani?
Masista hawapati takatifu bali mafrateli wanapata daraja takatifu. Shemasi.
Wewe sema tu daraja takatifu. Sema tena nani na nani utaingia kwenye matata, sawa? Masista hawapati daraja. Swali lingine, kwa nini tunamwabudu Mama Bikira Maria sisi Wakatoliki?
Tunamwabudu Mama Bikira Maria kwa sababu ni mama wa Mungu na ni mama wetu.
Mnasemaje? Yaani nyewe mnapiga makofi mradi makofi. Ndio maana tunashitakiwa mnakubali tu.
Tunamwabudu Bikira Maria kwa sababu ni mama wa Mungu na kanisa.
We. Mnasemaje? Mbona mlipiga makofi?
Tunamwabudu Mama Bikira Maria kwa sababu ni mama wa huruma.
Aha. Ni kweli jamani? Haya. Isabela.
Tunamwabudu Mama Bikira Maria kwa sababu ndiye aliyekubali kumzaa Yesu.
Sawa? Wamekataa, sio mimi. Aha. Juliana. Sasa ni zamu ya Juliana.
Tunamwabudu Mama Bikira Maria kwa sababu ni mama mkombozi na ni mama wa kanisa.
Oho. Ngoja nione walionyosha. Neema.
Hatumwabudu Mama Bikira Maria bali tunamheshimu.
Mmeelewa eh? Nyie mliosema tunamwabudu. Mmeelewa? Haya. Tunaendelea eh? Nyie mmepata sakramenti ngapi mpaka saa hizi? Unyoshe mkono, sitaki useme seme tu. Joseph.
Tumepata sakramenti tatu, nazo ni ubatizo, Ekaristi Takatifu na kitubio.
Aha, wewe unasemaje?
Tumepata tatu ambazo ni ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu.
Sasa wewe umepata kipaimara unafanya nini hapa? Eh? Amepata yule aliyekuwa amesema mwanzoni, sawa eh? Na katika sakramenti mlizopata mmepakwa mafuta mara ngapi? Hili swali nawauliza ninakoenda kote. Watu wengine hawajui, ehe.
Tumemafuta
Mara moja. Mafuta gani?
ya Krisma.
Mafuta ya Krisma. Sawa. Sasa bwana mjajipigia makofi kama ni sawa.
Alafu mlivyo waongo. Mmebatizwa? Waliobatizwa wanyoshe mikono. Nina wasiwasi na ninyi. Mlipakwa mafuta mara ngapi katika ubatizo? Mara moja. Glory, mlipakwa mara ngapi?
Nilipakwa mafuta mara moja.
Mara moja tu wakati wa ubatizo. Nani alikubatiza wewe? Mafuta gani?
Padre.
Ya Kristo. Nani anawaokoa wengine? Haya, wewe ambaye ulishindwa kusema kwamba Bikira Maria na Magdalena. Huyu hapa Magdalena huyu.
Tunapaka mafuta mara mbili,
Aha.
kwenye paji la uso na kifuani.
Mafuta gani?
Kwenye paji la uso tunapaka mafuta ya Krisma takatifu na kifuani tunapaka mafuta ya wokovu.
Ya wokovu.
Ndiyo.
Ndio mafuta gani haya?
Ya wakatekumeni.
Yasije kawa ni ya kukanyaga yale. Mafuta ya wokovu. Mafuta gani haya tena? Nani atajibu? Kifuani mnapaka mafuta gani? Aha.
Kifuani tunapaka mafuta ya katekumeni.
Mafuta ya katekumeni. Sawa eh? Kuna mafuta ya aina ngapi katika kanisa Katoliki? Mafuta ya aina ngapi katika kanisa Katoliki? Yako aina ngapi? Hai. Evelyn.
Kuna mafuta aina mbili,
Moja,
mafuta ya Krisma, mafuta ya wokovu.
mbili. Haya mafuta ya wokovu nyinyi mmeyapata wapi MADALE nyinyi? Tade.
Kuna aina ya mafuta mbili, ya Krisma.
Wilbert, msaidie.
Kuna mafuta ya Kanisa Katoliki. Moja, mafuta ya Krisma na pili mafuta ya katekumeni.
Yako aina mbili. Wazazi, yako aina mbili. Sasa mbona mnapiga makofi? Ana. Aha. Kuna aina ngapi ya mafuta katika kanisa Katoliki?
Kuna aina mbili, nazo ni moja, mafuta ya katekumeni na mafuta ya Kristo.
Hai, Joshua.
Katika Kanisa Katoliki tuna mafuta ya aina tatu. Moja, mafuta ya Krisma.
Tena mseme Krisma takatifu. Sio yanawekwa wakfu.
Moja, mafuta ya Krisma takatifu. Pili, mafuta ya katekumeni. Tatu, mafuta ya wagonjwa.
Huyu ndio mpigie makofi sana. Joshua, nina swali moja lingine kwako. Nani aliyewapeleka Waisraeli nchi ya ahadi? Joshua?
Yoshua ndiye aliyewapeleka wana.
Anataka kujibu. Musa aliishia wapi? Musa aliishia wapi? Musa aliishia wapi? Watoto, Musa aliishia wapi? Kama Joshua aliwapeleka Waisraeli nchi ya ahadi, Musa aliishia wapi? Rehema,
Musa aliishia nchi ya Misri.
nchi ya Misri. Kaishia pale pale, akuwatoa hata Waisraeli Misri, akaishia hapo. Oh.
Sema sasa, unafanya tu hivi unatikisa nini? Ujue? Sema sasa kwa sauti.
Sijui.
Sasa hawaja.
Sijui.
Wazazi wako wapi? Ha? Wako wapi? Wako nje. Nyie wazazi wapo. Hilo. Wazazi sasa hizo wanatetemeka, unaona? Musa aliishia wapi? Waokoe. Haya. Mpe.
Musa aliishia katika mlima wa Sinai, hakufika katika nchi ya ahadi.
Kweli kweli Biblia hamjui mnapiga makofi eh? Musa aliishia Sinai. Biblia mnasoma kweli? Na wazazi wengine wamepiga makofi huko. Evelyn, mbona umeficha jina? Wewe jina lako nani? Glory, naomba jibu Glory.
Musa aliishia katika mlima wa Sayuni.
Mlima Sayuni. Musa aliishia mlima Nebo, ndipo alipofia. Alikufa mlima Nebo. Sawa eh? Umeelewa? Alifia mlima Nebo, akapandishwa kule, akaonyesha nchi ya ahadi ile. Baadaye akaishia zake, kazikwa na Mungu. Kaburi lake Mungu mwenyewe ndiye alijua. Sawa eh? Swali lingine, Gideon alikuwa nani? Mbona wananyosha wachache? Gideon alikuwa nani? Ambianeni ni nani huyu? Priscilla. Nani? Mariana.
Gideon alikuwa mwamuzi.
Gideon alikuwa, najua watoto hawajui ndio maana hawajawapigia makofi. Gideon alikuwa na Daudi alikuwa nani? Daudi alikuwa nani? Haya sasa nyewe watoto nyewe. Daudi alikuwa nani? Rehema tena. Beatrice.
Daudi alikuwa Mwisraeli.
Mwisraeli. Naona kuna makofi mengine yamepigwa hapo. Daudi alikuwa nani? Wamewaambia eh? Simeambizana. Mbona mkunyosha mwanzo? Ah, Fred.
Daudi ni mtu aliyemuua Goliati.
Watu walikuwa wamemuua Goliath, alikuwa nani yeye?
Daudi alikuwa mfalme.
Mfalme wa ngapi wa Israeli? Utaje kabisa alikuwa mfalme, maana hujamalizia hapo.
Mfalme wa pili.
Alikuwa mfalme wa pili wa hiyo ndio jibu sasa. Baba yake Daudi aliitwa nani? Baba yake Daudi aliitwa nani? Aliitwa Jese, sio? Aliitwa nani? Wakati Yesu anapaa mbinguni kulikuwa na mitume wangapi? Alipaa mbele ya mitume wake wakiwa wangapi? Na kwa nini? Ariele
Yesu alipopaa mbinguni alipaa mbele ya mitume 11 kwa sababu moja.
11.
Kwa sababu Yuda Iskariote alijiua alipogundua alimsaliti Yesu mwana wa Mungu.
Okay. Swali la rahisi sasa. Rahisi kabisa. Kitabu cha kwanza cha Mwanzo kabisa. Kitabu cha Mwanzo kabisa Cha Agano Jipya kinaitwa nini? Ethan.
Kinaitwa.
Ameambiwa Betha.
Kitabu cha mwanzo cha Agano la Kale ni Jipya ni Mathayo.
Jipya. Mathayo. Mathayo moja ambayo yuko.
Hapana.
Kinaitwaje sasa? Malizia vizuri. Lugha tu hiyo ambayo ndio unashindwa kuiweka vizuri.
Mathayo.
Ndio ni Mathayo, lakini Mathayo nani? Mathayo Juma, Mathayo John. Judith.
Kitabu cha kwanza katika Agano Jipya ni kitabu cha Injili Mathayo.
Injili ya Nani alichukua nafasi ya Yuda Iskarioti? Heavenly Light.
Aliyechukua nafasi ya Yuda Iskarioti ni Paulo.
Paulo, eh? Unataka kujibu wewe? Mariana, unataka kujibu? Haya, Jacqueline, wewe tuone Jacqueline. Na wewe litakuja swali hapa. Swali kwa hujui sasa ulikuwa unanyosha rangi.
Aliyechukua nafasi ya Yuda Iskarioti ni Matias.
Aha, tunasoma katika Injili gani?
Tunasoma katika Injili Mathayo.
Aha. Tunasoma katika Injili gani?
Ilisoma Injili Yohana.
Injili ya Yohana. Tunasoma, mbona Noela?
Tunasoma katika Matendo ya
Injili ya Matendo ya Mitume. Aha.
Katika Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume nini sasa? Ni Injili ni nini hiyo?
Injili ya Matendo ya Mitume.
Meshak. Umetaja vizuri lakini sasa ni nini hiyo? Malizia vizuri, weka vizuri lugha.
Tunasoma katika Injili ya Matendo ya Mitume.
Tunasoma katika Injili gani?
Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Paroko wenu anaitwa nani? Paroko wenu anaitwa nani? Watu hawamjui paroko wao. Anaitwa nani?
Anaitwa Bibi Joseph.
Anaitwa
Father Bibi Joseph.
nani?
Father Bibi.
Aha. Father nani? Haya. Umeanza vizuri. Anaitwa Father? Haya, kumbe ni Father. Kwa hiyo umeanza vizuri, sawa. Paroko msaidizi? Gracious?
Paroko msaidizi ni Robi. Father Robi.
Ah, Father Robi. Nifikiri unasema ni Robi. Parokia yenu inaitwaje? Parokia yenu inaitwaje? Hujui parokia yenu? Parokia yenu inaitwaje?
Parokia yetu inaitwa parokia ya MADALE.
Parokia yenu inaitwaje? Ani.
Parokia yetu inaitwa Bikira Maria Mama.
Oho. Michael.
Parokia yetu inaitwa Bikira Maria Malkia wa Amani MADALE.
Ina jumuiya ngapi? Sasa kama nyinyi mko nyumbani kwenu hamjui ina jumuiya ngapi?
Mfahamu parokia yenu?
Parokia Bikira Maria Malkia wa Amani na jumla ya jumuiya 15.
15? Hamjui parokia yenu ilivyo. Nani atajibu? Wewe? Wewe hujui?
Parokia yetu ya MADALE na
Parokia yenu?
Ya MADALE na jumla ya
Parokia yenu inaitwa? Ya MADALE. Inaitwaje sasa? Parokia yenu ya
Bikira Maria Mama Amani.
MADALE. Inaitwaje?
Ina jumuiya 56.
56? Catherine.
Parokia yetu ina jumla ya jumuiya 13.
Sasa nani atajibu? Charity.
Parokia yetu ina jumla ya jumuiya 26.
Mwenyekiti, ziko ngapi? Watajie ziko ngapi jumuiya? Awatajie yeye, nimesema tu mwenyekiti, bado katekisa ana maswali yake.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, parokia yetu ina jumla ya jumuiya 83.
83. Jumuiya 83. Mpigie makofi mwenyekiti. Nikiwaambia ziko kanda ngapi mtajibu? Jibu wewe.
Zipo kanda 15.
15. Majimbo makuu ya Tanzania yako mangapi na maaskofu wake?
Majimbo makuu yako 7.
Moja.
Jimbo kuu la Dar es Salaam, Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
La pili. Charity.
Jimbo kuu la Songea, Damian Dallu.
Ndani ya ndani ni nani huyo? Sasa seme sasa.
Askofu Mkuu Damian Dallu.
La tatu.
Jimbo kuu la Arusha, Baba Askofu Isaac Amani.
Askofu Isaac Amani.
Baba Askofu Mkuu Isaac Amani.
Aha, okay. La nne.
Jimbo kuu la Mbeya, Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga.
Aha, la tano. Abigail.
Jimbo kuu la Dodoma, Baba Askofu Mkuu.
Aha. Umeshinda? Askofu mkuu ni nani sasa?
Beatus Kinyaiya.
Aha. La sita. Ariel.
Jimbo kuu la Mwanza, Baba Askofu Renatus
Askofu.
Nkwande.
Askofu wewe amesema Baba Askofu Renatus Nkwande.
Jimbo kuu la Mwanza, Baba Askofu Renatus Nkwande.
Aha. Aha. Hayo amekosea hata moja. Max ningekata hapo. Aha. Nana atamalizia vizuri. Evelyn.
Jimbo kuu la Mwanza, Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande.
Unaona eh? Mkuu sio askofu. La saba.
Jimbo Kuu la Tabora, Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka.
Na mwingine pale anaitwa nani?
Kuna mwandamizi pale. Mwandamizi. Askofu mkuu mwandamizi tena ameteuliwa kuwa kardinali.
Askofu mwandamizi wa Tabora ni Protas Kardinali Rugambwa.
Jimbo kuu la Dar es Salaam lina maaskofu wangapi? Ana.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina maaskofu watatu.
Watatu, sio? Wako watatu?
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina askofu mmoja, naye ni Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, na wasaidizi wake ni Stefano Musomba na Henry Mchamungu.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina maaskofu wangapi? Askofu mmoja. Sasa wewe unachanganya, ama askofu wasaidizi ni maaskofu, sio maaskofu? Au ni nani? So unapotamka inabidi uwe macho. Ehe. Na nataka kujibu. Hiyo ndio swali la mwisho. Ethan.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina askofu watatu ambao ni Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na wasaidizi wake Stefano Musomba na Henry Mchamungu.
Wako watatu. Judith.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina askofu mkuu mmoja ambaye
Nasema maaskofu wangapi?
kuna askofu mmoja bali kuna
Amegawanyika. Maaskofu wako wanne. Wako wangapi? Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Askofu mkuu mstaafu Polycarp Kardinali, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na wako wangapi? Ndio maana yake. Sasa tuendelee na hatua inayofuata. Tumsifu Yesu.